Jimmy Kindoki, mtani anaonekana kuwa serious sana kwenye michuano ya Mapinduzi, amepeleka full mkoko. Young Africans mnaonekana kama kwenda kwa kusikilizia hivi. Hiyo yapi mashaka kwamba mnaweza mkapoteza nafasi ya utetezi wa kikombe chenu cha Mapinduzi?
No, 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 ngoja nikwambie, Yanga mkoko wake upo full muda wote. Sisi tuna wachezaji wote wa kucheza timu ya kwanza, wote wanastahili kucheza timu ya kwanza, wana uwezo huo, umeelewa eh? Ndio maana kikaitwa kikosi kipana, kwa maana upana wake mchezaji fulani ana uwezo wa kucheza nafasi ya mchezaji mwingine na pia usione mapungufu. Lakini wenzetu hawana option, wana kikosi kimoja. Yaani ukimkosa Onyango, ukimkosa Inonga, ukamkosa Mkude, hamna timu. Kwa hawana option, lazima wapeleke wote. Alafu kingine, sisi wachezaji wetu wengi wameitwa kwenye timu za taifa. Wao wenyewe sijui nani, kuna nani kaitwa pale timu ya taifa? Hamna. Sijui umeelewa, yani hata kama wapo hawazidi wawili hata mmoja, hamna kwanza. Lakini kwetu sisi huku wachezaji kibao wako timu za taifa. Kwa hiyo tumewapeleka, nendeni mkatumikie mataifa yenu, mkimaliza majukumu yenu rudini kwenye klabu. Kwa hiyo kama watarudi wataikuta Mapinduzi Cup inaendelea, sisi wanakuja kule kuwasha moto, tutawapandisha ndege, watakwenda kuwasha moto, ili mradi wana Yanga wapate burudani, wana Mapinduzi wapate burudani, kwa sababu tunaamini Yanga inapokuwepo wananchi wapo, na lazima mwisho wa siku tuhakikishe kwamba kwa kuwa wenzetu walidharau kile kikombe wakakiona hakina maana kwa msimu uliopita, sisi na sisi tunakiheshimu na nataka tukiheshimishe, umeelewa? Sisi tuna historia na mapinduzi yaliyofanyika Zanzibar. Kumbuka kwamba klabu ya Yanga ndio klabu pekee iliyoshiriki kwenye harakati za ukombozi wa nchi zetu za Afrika Mashariki na huko kusini pamoja na katikati huko, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku tunapokwenda kushiriki kwenye michuano kama hii tunaenda kihistoria. Kwa hiyo michuano inatubeba sisi kihistoria, tunakwenda kufight, lakini na uhakika kwa kupitia ubora wa kikosi chetu tunaenda kufanya vizuri zaidi. Wao kama walidharau, sielewi kwa nini leo hii wanakitolea macho. Mwanzoni wakati sisi tunashinda kwa sema hicho kikombe cha Yanga, kile hii wao wanakitaka. Kwa maana yake sio tena cha Yanga, wameshajua thamani yake. Na hii ni washauri tu wasio wanapenda kudharau mashindano ambayo watu wenye akili timamu walikaa wakayaunda ili mradi yaweze kuleta furaha, amani na upendo na mshikamano wa nchi zetu. Afu wao wanakuja na si kitu kizuri, wajirekebishe, waheshimu yale mashindano. Ndio mashindano ambayo yanaenda kuwapa fitness wachezaji wetu ambao tumewasajili na kwenda kupima baadhi ya vikosi ambao vinaweza vikakliki kuelekea kwenye raundi ya mwisho ya ligi yetu ya Tanzania Bara. Kwa hiyo mimi niseme tu niwapongeze wanayanga na pia niwatake Wanayanga sasa ni wakati wao wa kuhakikisha wanakata tiketi na kuelekea Zanzibar. Sisi hatuna show ndogo, wenyewe wanajua Yanga ndo club pekee ambayo haijafungwa na hatuoni mtu wa kutufunga. Umeelewa? Tunasubiria kia hatuoni nani atatufunga. Sioni. Kwa bora kama Mayele yupo, kama nyuma kuna Mwamnyeto, kuna nani? Amna, unatafuta tu kinywaji unakunywa, unajua hata kama katangulia zitarudi itakuwa goli mbili. Kwa hiyo mimi nikiona Yanga imeanza kucheza, imefungwa goli moja, natafuta soda, maji na kunywa, najua inakuja kuwa mwisho wa siku nakuja kuangalia full time lazima iwe 2-1 au 3-1. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo kwamba wamekwenda kule lakini wameenda kushiriki, sio kushindana. Hawana timu ya kushindana, hawana kikosi kipana, wana kikosi kimoja.
Naam, so far unaiona Yanga ikiwa serious kwenda kutetea, kwenda kulirudisha taji la ligi kuu soka Tanzania Bara. Unamuona Yanga akienda kweli kurudisha ile hali na mentality waliokuja nayo ya Return of Champions?
Yanga inataka kweli yani ina nia dhati. Yanga ina nia dhati ya kukusanya vikombe vyote. Ndio heshima ya nchi hii, ili uheshimike lazima uchukue vyote. Ndio hapo sasa wanapokuheshimu. Kumbe hawa watu wapo serious. Ndio maana unaona mpaka leo nataka kwanza tuweke na record ya unbeaten, tusifungwe. Tunataka tuchukue vikombe almost vyote, umeelewa? Ili mwisho wa siku wao wakikaa wanabaki kuwa hawana kitu mikononi. Na uwezo huo upo, unaona wachezaji wanaosajiliwa. Yanga iko vizuri lakini bado inasajili. Wewe ujiulize watu wanataka nini? Tunajiandaa leo pamoja na kesho. Tuliwaambia sisi tunatengeneza timu. Wao wakasema mnakusanya kikundi cha waimba nyimbo Wakongo wengi, sijui mnatafuta muunganiko hakuna. Wao mmekaa pre-season kidogo, kocha mpya, wachezaji watu elewana, lakini leo zile nyimbo zote uzisikii. Leo nyimbo zote uzisikii. Unasikia tu Yanga kashona mtu goli mbili, kashona mtu goli tatu. Hii ndo Yanga ambayo sisi tulikuwa tunaitaka, Yanga ambayo ukifungulia TV ukiangalia scoreboard unaona kabisa Yanga anaongoza, una enjoy, umeelewa? Sasa hivi wana Yanga wote wako na furaha.
Wako na furaha kwa kweli. Ukipita sehemu nyingi tu hata kodi na nini wakuta washalipa ada, washalipa, hawataki stress. Si umenielewa? Lakini nenda kwa upande wa wenzetu. Sasa yeye mtu ana kikoba, ana kodi, ana ada, anachangia tena na uwanja. Huyu mtu atakuwa na furaha katika hali ya kawaida. Kwa hiyo sisi tuna furaha kwa sababu huu ni mwaka wetu, ni msimu wetu, tunakwenda kutimiza ile slogan inayosema the return of champion.
Naam, kuna kipindi ulionekana kuchangia ujenzi wa kiwanja cha Mtani. Pengine hili swala limefikia wapi Jimmy? Unaona hela yako ikienda kutoa msaada ambao ulikusudia?
Tumechangia, lakini sasa watuambie imepatikana shilingi ngapi? Kwa sababu watu wanachanga tu kila siku, wanachanga tu, imepatikana shilingi ngapi? Wawe na utaratibu kila mwisho wa mwezi wanasema bwana, mwezi huu tumekusanya hiki, mwezi huu tumekusanya hiki, saa hizi tuna hiki. Ili watu wakishachangia waangalie anaweza tena kuchangia au imeshatimia. Mwingine anaweza akachanga ile akajua imeisha, kumbe bado. Kwa wawe na utamaduni wa kueleza kimepatikana shilingi ngapi mpaka sasa. Kwa sababu Watanzania wana tabia, ukianzisha kampeni wanakuwa na nguvu ile siku mbili za mwanzo, alafu baadaye wana relax. Lakini ukiwaambia bwana mpaka sasa hivi kiasi fulani hakijatimia, wanapata ile hali ya kufanyaje, ya kupambana, kuchanga tena. Sasa sisi tushachanga, mimi mwenyewe nimechanga. Waseme sasa imepatikana shilingi ngapi? Isije kawa imezidi, tunaendelea kuchangia. Au isije kawa imepungua, sisi tukarelax. Sisi nataka tuwasaidie wawe na uwanja, sisi tunao. Sisi na wote kubadilisha tu matumizi. Uwanja Kaunda tukubadilisha dakika mbili tu, ukishusha nyasi, ukiweka bomba tayari uwanja. Kwa sisi tunachohitaji ni kubadilisha nini? Matumizi ya kile kiwanja kuwa kiwanja cha mazoezi au cha mechi. Chochote. Mimi nimekaa miaka 6 Tanzania, nakatisha pale na kwenda kutafuta usafiri. Napita pale naona Yanga inafanya mazoezi. Kwa ni kurudia tu kama nasema kubadilisha mifumo. Na kama unavyofahamu sasa hivi tuna hii mifumo ya kisasa ya urasimishaji wanachama pamoja na mashabiki. Pamoja na kulipa ada zao za wanachama kidigitali. Hii itatupelekea sasa yale makusanyo tunayopata tukaamua hizi bilioni tufanyie nini? Tukabadilisha matumizi ya uwanja wa Kaunda, tujenge kuwa kisasa au tukafanye kitu gani? Ni sisi wenyewe kuamua. Kwa sisi tuliamua kutumia au kutengeneza mifumo yetu kisomi na kisasa. Wao wameamua kubaki kwenye wenyeji kukusanya, tafadhali tuma na kutolea na nini basi, au tuma kwa namba hii. Sitaendelea kuwatumia. Mimi nikiona message tuma kwa namba hii najua ni wao. Umenielewa? Kwa hiyo naangalia kwenye mtandao wangu kwa simu, kama nina pesa basi nawatumia, kwa sababu tuma kwa namba hii ni za kwao.
Ile Jimmy, inasemekana kwamba hii pengine ni pesa ya usajili, inasemekana. Huoni kwamba umechangia maendeleo kwenye kikosi ama usajili wa Mtani?
Hata kama watatumia zile hela kwenye usajili sawa, shauri yao, lakini watakuwa hawajatimiza lengo lao. Kama wao wameona ile hela ni kwa ajili ya usajili, lakini siamini kama wanaweza katumia huko. Ila ingawa nasikia tu Morrison kuna hapa mambo hayajakaa vizuri kwa sababu ya mzigo. Mkataba umeisha afu mzigo wenyewe ndio huo unasuasua na Morrison. Mimi nakwambia katika mtu mtata Morrison, Chirwa kwenye mambo ya mikataba. Hataki utani. Kama una kitu. Kwa hiyo lazima anaweza kawa ameimega kidogo. Ukiona Morrison kauli unajua amemega kidogo pale. Haya, utani wetu wa jadi wewe.
Jimmy, kwa hiyo ina maana Morrison paka arudi tajiri.
Ukiona karudi kasa anaendelea kucheza. Wamemega pale kidogo, wametumbukiza. Sasa hivi mzigo si umekata babu. Boss kanuna. Wewe hujui. Huku boss kanuna, huku boss kalewa.
Bwana huyo ni Jimmy Kindoki akiwa na shangwe la kuanza mwaka vyema na shangwe lao Young Africans. Nachokusii ukiwa kama mtazamaji wa Ayoma TV, endelea kusalia kwenye kurasa zetu za Ayoma Media ndani ya YouTube, Ayoma TV ndani ya Instagram, kuendelea kupata exclusive, kuendelea kupata kila kinachojiri. Mpaka wakati mwingine, Bumbo Nixon, Ayoma TV.